Mzombe ni jina la kwanza kabisa la historia la mkoa wa Njombe. Tupo hapa leo Hits21, makao makuu ya wakulima na wafanyabiashara maarufu sana wa viazi. Hapa pia ndo kitovu cha baridi kusini mwa Tanzania. Leo Hits21 tunaungana na THE katika kutimiza matendo ya huruma. Leo tumesafiri kilomita kadhaa kutoka manispaa ya Iringa ambako ndiko makao makuu ya Hits21 hadi kufika hapa wilaya ya Wanging'ombe ambayo inapatikana katika mkoa wa Njombe. Tupo hapa katika kituo cha watoto yatima Tumaini kwa ajili ya kuweza kurudisha ile sehemu ya kile kidogo ambacho Watanzania hawa wamekipata katika mihangaiko yao ya kila siku. Leo tupo hapa katika kutimiza yale matendo ya huruma na kukaribisha uweze kuungana na Hits21 kwa ajili ya kuweza kujua matukio mbalimbali ambayo yatatokea katika kituo cha watoto yatima Tumaini hapa mkoani Njombe. Na kusogezea matukio haya, mimi naitwa Jagadita Entertainer. Behind the camera nipo na mchizi anaitwa Jose. Ungana na sisi, hii ni Hits21.
Temperature Hits Entertainment
Itakufunza na kukuonesha njia.
itakayoiendea.
Tupo na mshauri na si wa kituo hichi, yeye atajitambulisha na tutaweza kuzungumza naye mengi sana.
Naitwa Sister Vincentia Uhega.
Sister, hivi tunaomba hivi kujua hali ya kituo.
Aha. Kituo hiki kimeanzishwa na Father Tarcisio na Fausta, hao wote wanatoka Italia. Na lengo lao ni kuwachukua watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu waweze kuwasaidia. Na walianza na watoto wachache wa maeneo haya tu ya Ilunda, tuseme parokia Mtwango. Lakini sasa hivi walao wanatoka watoto hata Songea wapo pia, kutoka hata Njombe hii mpaka Mbeya tunao. Na lengo lenyewe kubwa ni kwamba kuwasaidia hawa watoto. Mwanzoni ilikuwa ni lengo wakifikia miaka 5, yani umri wa mtoto kuanza darasa la kwanza, mtoto aweze kuchukuliwa kama wazazi wanajimudu. Lakini baada ya uchunguzi tumeona watoto wengi wanatoka kwenye mazingira magumu sana, wamepoteza mama, wengine wamepoteza baba na mama. Kwa hiyo kulelewa na bibi kidogo ni ngumu sana kwa mtoto kuweza kukua vizuri. Kwa hivyo kwa wale ambao hawana ndugu kabisa na mazingira yao tumekwenda kufanya utafiti, tumeona ni magumu, basi wanaendelea kulelewa katika kituo hiki. Wengine mpaka sasa hivi wako wawili katika vyuo vikuu. Kwa hiyo tunao watoto mpaka sasa ambao wakati wa likizo akina shangazi, wajomba wenye moyo na uchungu wa watoto wanakuja kuwachukua wakati wa likizo walau kufurahi nao labda kwa siku mbili tatu. Lakini kuna wengine kweli bahati mbaya wanaishi hapa hapa na hakuna cha kwenda likizo, na tunao kama watoto wetu kwa kweli.
Labda tu tuweze kujua mpaka sasa hivi kituo kina watoto wangapi na kina watoto hivi wa design gani?
Aha. Hapa watoto tunao 83. Kuna watoto ambao wamefiwa na mzazi mmoja, manake mama, mara baada ya kujifungua, wamebaki na baba na bibi wanaowatunza. Lakini kuna watoto ambao wamepoteza wazazi wote wawili, na kuna watoto ambao wapo kituoni hapa, mama amekuwa kichaa mara baada ya kujifungua, kwa hivyo anashindwa kumudu kulea wale watoto tunao hapa. Na kuna watoto wengine ambao wamezaliwa mama ameiba labda kwa baba wa nje, kwa hivi baba hakuwa huru kumleta katika familia kwa mahali pale ambapo ameolewa sasa, wako hapa. Au baba ameiba kwa mama wa nje, kwa hivyo ameshindwa kumpokea mtoto kwenye mazingira ya mke wa ndoa, wako hapa. Kwa hivyo hao wote tunawasaidia kwa malengo yale yale, sisi ni kuangalia haki na makuzi ya mtoto kama binadamu wa Kitanzania.
Hivi hadi sasa hivi labda kituo kinakabiliwa hivi na changamoto zipi?
Kwa kweli changamoto tulionayo kubwa ni kwamba kweli mtu anapokuja kuleta mtoto atalia, atasononeka. Mnapomwambia tunapokea mtoto lakini tunaomba ushirikiano, wanakuwa na moyo sana, na mara mkipokea mtoto wengine hawaji hata kusalimia mtoto hata mara moja. Lakini kuna wengine, kuna ile labda kuja kutoa tu walau asante, kujenga ule ushirikiano na sisi na kututia moyo kulea mtoto, hawang'ai wala shangazi. Kwa wale waliopoteza wazazi wote wawili, baba na mama, tulitegemea sana walau mjomba au shangazi au bibi au yeyote katika ukoo walau atuunge mkono, lakini hawaonekani, na ndio changamoto kubwa. Sasa wanapofika umri wa kuchukuliwa, tunachanganyikiwa tumpeleke wapi? Kwa hiyo tunajaribu kushauriana daima na ustawi wa jamii kwa watoto ambao mazingira yao yapo katika hali kama hii, Nao nini? Na tunao wachache ambao kweli kuna wenyeji wachache kutoka Makambako wanakuja kuwachukua, walikuja kutuomba basi kwa hao ambao hawana mwelekeo, hawachukuliwi kwenda popote, tunaomba sisi walau sikukuu kubwa kubwa, Christmas, Pasaka, tunawachukua basi wajisikie wapo mikononi mwa wazazi, ingawa sio watoto wetu na wala sio jamaa zetu. Hao tunawashukuru sana, lakini changamoto ni kwamba wazazi hawana ushirikiano wa kutosha na kituo hiki na hawaonyeshi upendo kabisa kwa watoto wanaowaleta. Baadhi ya wazazi tunakuwa na mpango walau kwa yule ambaye anashindwa kuchangia hela alete, japo mkoa huu analima sana viazi, basi alete viazi tuone ana ushirikiano na sisi. Hata hilo hakuna. Lakini basi tunamshukuru Mungu, kuna baadhi ambao hawana hata watoto katika kituo hiki, lakini wanaonyesha ushirikiano kutoka Makambako, kutoka Njombe, watafunga viazi kutoka mbali wataleta, tunakuja kula na watoto. Makambako matajiri wataleta sijui mchele, mahitaji yote najua wale watoto wanayakosa pale kituoni, wanajitahidi kuyaleta. Ila changamoto kubwa kututelekezea watoto bila kuonyesha ushirikiano, hilo ndo linatukera sana.
Sasa hivi labda hivi jamii ambayo inatuzunguka hivi weze kujua ni mahitaji gani muhimu ambayo hivi mnahitaji hapa kwenye kituo.
Kwa kweli mahitaji yetu kwa watoto hawa, sisi hitaji kubwa msaada wa kupata elimu, kwa sababu sisi tunaweza kuwasaidia watoto kwa level hii ya chini, kuanzia chekechea tunayo kama unavyoona hii hapa, hii ni chekechea yetu. Mwanzoni ilikuwa na lengo la kusaidia watoto hapo tu kituoni, lakini wenyeji wa hapa baada ya kuona faida ya kituo chetu hiki cha chekechea kwa watoto hao wanavyoenda kujiunga na shule za misingi, na wenyeji wa hapo wameomba kuingiza watoto wao hapa. Lakini sisi wakishamaliza darasa la 7 huwa tunatamani sana kwa wale wanaoweza waendelee, lakini uwezo wetu ni mdogo. Kwa hivyo walau serikali ingetuunga mkono kwa hao ambao kweli wameonyesha juhudi, wamefaulu vizuri, lakini hawana mtu wa kuwasaidia, ingetuunga mkono walau kupokea wawili watatu kusaidia kusomesha hii, tungeshukuru sana. Kwa sababu sisi tutakuwa nao kwa level fulani, baadaye watoto tulikuwa wakubwa itabidi wajitegemee. Lakini kama hatutawajengea msingi mzuri tutalaumiwa sisi. Kumbe uwezo wetu ni mdogo. Lakini serikali ikitusaidia tukawajengea mazingira mazuri akajitegemea, tungeshukuru zaidi.
Okay, sawa, labda hivi weze kutoa wito sasa kwa jamii ambayo inatuzunguka.
Kwa kweli kwa jamii inayotuzunguka niseme changamoto hawa watoto sasa hivi ni kila mahali ipo. Lakini jamii inayotuzunguka niseme kitu kimoja, kuna tendency au niseme mwelekeo ule wa watu au wanafamilia. Tuchukulie mfano, mimi binti nimeolewa katika familia fulani, najifungua mtoto wa kwanza tu anafariki, nafariki mimi mwenyewe naacha yule mtoto. Jamii ya maeneo haya niseme labda nimetembelea vituo vingi, Tosa Maganga Iringa, Migoli Iringa, Nzihi Iringa na hiki kituo na Isimani. Nimeona changamoto ni ile ile, na wito wangu kwa watu, kwa kweli, kwa jamii inayotuzunguka wasikwepe majukumu. Yaani kama mama anafariki kwenye familia ambayo inajimudu, chai wanakunywa, mavazi, kila kitu wanajimudu, nyumba ya kutosha, yani wangeweza kulea yule mtoto akajisikia ni mmoja wapo katika familia. Kweli ningeomba kama mkuu wa mkoa wa Iringa Amina Masenza alivyokuwa anahimiza, tulikuwa tunaenda naye bega kwa bega kila kituo kuangalia mtoto gani anatoka mazingira gani, kweli anastahili kulelewa kituoni au anafaa kulelewa katika familia ili ajifunze mazingira. Ile nilimpongeza. Ni kweli tulifaulu kutoa watoto wengi vituoni kwa sababu tuliona familia zao nyumba nzuri, chakula wanakula, hakuna wanachokosa. Kwa hivyo wito kwa jamii, wasikwepe majukumu endapo mmoja anafiwa na mke. Wale wanaobaki basi wachukue, waangalie hali kama kweli wanaweza kumlea yule mtoto, wamchukue mlee katika mazingira yao, kwa sababu athari za mtoto kulelewa kwenye kituo cha watoto yatima ni nyingi. Wanarithishana tabia zisizopendeza, ingawa tupo tunawasaidia, lakini watoto hawa wametoka katika jamii zenye tamaduni mbalimbali. Kwa hiyo hapo wanarithishana, na wakienda likizo, bahati mbaya huko wanaenda kujifunza madudu mengi, wengine wamebaki hapa na tabia nzuri, yule anakuja na tabia mbaya anaanza kupandikiza hapa. Kwa hivyo wito wangu kwa jamii, wale wanaoona wanajiweza wawalee watoto wao katika familia husika, kusudi waweze kujifunza mila na desturi na tabia zinazofaa na maadili yanayofaa katika jamii yao. Yaani hata sisi tuko tayari kupita kutoa elimu kama wataturuhusu. Cha msingi mtoto alelewe katika familia yake kwa wale wanaojiweza. Kwa wale wasiojiweza tuko tayari sisi kupokea usiku na mchana.
Tupo tayari kwa hilo. Jamii ibebe mzigo kama sisi tunavyobeba. Hilo ndo ombi langu kwa jamii.
Tumekutana na moja kati ya mwanachama wa THE, anafahamika kama Rehema Ngailo. Yeye atatuambia, ni moja kati ya wanachama pia ambaye amehudhuria matukio haya kama mara 4 hivi. Leo itakuwa ni mara yake ya 5. Kwanza hivi aweze kutuambia tofauti kati vituo vingine ambavyo umeenda na hiki hapa, hivi tofauti kubwa ni ipi?
Tofauti nadhani ni umbali, tumefika mbali kwa sababu huko tulishapitia tukaona si vibaya kufika huko.
Hivi nyinyi kama THE mmetembelea vituo vingi sana. Hivi tuweze kujua kati ya tofauti ya vituo ambavyo umetembelea na hiki hapa.
Tofauti kubwa niliyoiona, watoto huku wana furaha sana. Yaani ni watu wana furaha, wanatembea, wanacheza kama ulivyoona. Wachangamfu. Yaani ile hali ya upweke inafika hatua kama hawana hivi. Ndio, hicho ndio tofauti kubwa ambayo mimi nimeiona, ila mengine ni yale yale tu.
Hivi THE ni wahamasishaji wa watu hivi kushiriki matendo ya huruma. Jamii inachukuliaje kitendo na hivi jamii inashiriki vipi?
Changamoto iliyopo hapo kuwa wengine wanavyowafuata ili uwashirikishe kushiriki swala hili, wanajua ni namna ya utapeli. Labda mnataka tu hela, mfanyie kitu fulani. Kwa uaminifu wa kuamini kwamba tunafanya hili swala ni chache sana. Ila ukirejea utoaji ni moyo, unajua eh? Utoaji sio unamsachi mtu mfukoni, si nitoa mahela, kutoa ni moyo. Kwa hiyo huwa tunawagusa ambao wanakuwa lili kufanya na sisi, huwa tunafanya. Na ukizingatia katika vituo vingi ambavyo tunaenda, shida yao sio vitu unavyopeleka. Shida yao ni wale watoto kupata faraja ya kuonwa mara kwa mara, wanajihisi kama wako nyumbani. Kwa hiyo jamii inashindwa kuelewa, lakini taratibu itaenda ikielewa.
Matukio kama haya kwa jamii yamekuwa ni machache sana hivi yanatokea kwa nadra sana. Nyinyi kama THE wahamasishaji, mna mbinu gani hivi mkakati hivi kuweza hivi kufanya hivi angalau mnatembelea vituo vingi hivi kwa mwaka? Hivi tofauti na saizi ambavyo mnatembelea kituo kimoja kwa mwaka.
Kinachosababisha tusifanye hivyo ni pamoja na budget. Lakini na sisi hatujisikii vizuri kwenda sehemu wakati hatuna kikubwa cha kuwapa. Na hali yetu sisi ni watu wa chini, sio watu wa juu sana. Kwa hiyo bajeti yetu nyingi inaruhusu kufanya mara moja kwa mwaka kitu kinachoonekana, tofauti na kufanya kila siku wakati hamna kitu ambacho mnapeleka kinaonekana.
Hivi kwa jamii ambayo inakuzunguka, hivi jamii ambayo inakuona, hivi jamii ambayo inakusikiliza, unatoa wito gani sasa?
Cha msingi zaidi tuangalie malezi tunawapa watoto. Kitu kingine sisi hasa kina baba. Watoto wengi naona kama hawana mama ila wana baba. Sasa mpaka anafika huku na kina baba tujifunze namna ya kulea watoto. Kwa sababu mtoto anavyokaa na jamii ambayo sio wazazi, kuna tofauti kati ya malezi na mahitaji. Na afadhali upate malezi bora, mahitaji tunatafuta. Kwa hiyo wito wangu sana hasa kwa sisi kina baba, tusiweke kama majukumu ya kulea watoto ni kina mama tu, hapana. Na tupunguze pia kufanya mambo ambayo hayaeleweki, yani ngono zembe zembe hizi. Tuwe makini na maisha tunayoyaishi. Yani vitu vinavyosababisha sisi tuondoke mapema tuvipunguze. Ingawa anayemiliki maisha ni Mwenyezi Mungu, lakini alitupa ahadi pia ya kuishi miaka mingi tukimpendeza.
Hits21 bado ipo na wadau siku hapa leo ya kutimiza matendo ya huruma kwenye kituo cha watoto yatima cha Tumaini ambacho kinapatikana mkoa wa Njombe. Tupo na mtu maarufu sana kwenye jamii ya mkoa wa Njombe, yeye ni DJ, anafahamika kama DJ Tyson. DJ Tyson, hivi tuweze kutuambia ni kitu gani ambacho umejifunza baada hivi leo kuja hivi kutembelea kituo cha watoto yatima hiki?
Mi kwanza nipende kushukuru vitu vingi sana ambavyo nimeweza kujifunza hapa, ikiwepo ujue, napenda kwa hasa sana washikaji wenzangu, yani washikaji wa kiume ambao wanakuwa wanatelekeza watoto. Kuna mtoto ambaye nimemuona hapa anasema amemtelekeza siku za kati hapa, afu kama mshikaji yupo hapo anakuwa anakataa mtoto, yani anakuwa anamfikia kwamba mzazi mwenzake anakuwa hana uwezo wa kumudu, anaweza kumtupa mtoto. Hicho kitu ambacho kimeniuma sana hapa kwa na hasa sana washikaji wasio wanafanya mishe kama hizo.
Nyinyi ni watu hivyo wenye ushawishi mkubwa sana kwenye jamii. Ma DJ ni watu ambao mnaaminika pia na jamii, ni watu pia ambao mnakutana na watu ambao ni maarufu kwa muda mwingi sana. Hivi ni watu ambao mmeonekana pia hamshiriki sana hivi vitendo kama hivi hapo. Unafikiri hivi ni sababu gani ambazo zinafanya hivi watu kama nyinyi hivi mshindwe kushiriki sana kwa vitendo kama hivi?
Ujue wengi wanakuwa hawafikirii mbali, lakini ujue kwa mimi toka ambavyo nilikuwa naelezewa kwamba yani toka kitambo nilikuwa nafikiria kwamba nitakuja kufanya kitu kama hivi, lakini sidhani kwa hao ambao hawafanyi hivyo, inawezekana ni wao tu wameamua, hawajaamua kufikiria mbali, wanajifikiria wao kama wao, lakini wao wanakumbuka kwamba kuna watu ambao wanahitaji msaada na kuna watu ambao hawajiwezi kama hivi. Kwao na watu wanakuja tu wanatoa msaada sehemu hivyo hivyo kidogo ambacho wako nacho wanatoa, lakini hivyo.
Mkoa wa Ivan Njombe hivi umeshuhudia kuwa ni moja kati ya mkoa ambao pia unaongoza kwa kutelekeza hivi watoto Hivyo sasa ni kwa wazazi wa kike na wa kiume. Wewe kama DJ, mtu ambaye una ushawishi mkubwa sana kwa jamii, unazungumziaje, lakini pia unaishauri nini jamii ambayo inakuzunguka?
Mimi ambacho nashauri mtu unajua tu kama unaona kabisa kwamba huna uwezo wa kutunza mtoto ukawa na familia kwa muda huo, lazima ufikirie kwanza kabla ya kufanya hicho kitu. Kwa nitakiwa uangalie kwamba umejipanga vipi uweze kufanya hicho kitu na ukaweza kumudu familia yako na ukawa na maisha yako na mtoto wako mkaishi vizuri. So unakuwa unafanya afu unakuwa hujui kitu gani ambacho unafanya, lakini inakuja kutokea hivyo, mnatupa mtoto yule ni kiumbe ambaye hana kosa lolote na hajui chochote. Kwa na sasa hivyo washikaji wanajua kama unajipanga kwanza afu ndio mambo mengine yanafuata.
Bwana, sisi tukushukuru sana.
Nashukuru pia.